Ndege kutua bila matairi sio geni, sio kitu cha kawaida vile vile. Ajali sio kitu cha kawaida, lakini sio cha kigeni. Inategemea ndege zingine zinatoa bila matairi, inatokea mara kwa mara. Hatupati vifo kama tuliosikia hii ajali ya juzi. Lakini ndege inaweza ikaharibika kidogo, lakini watu mule ndani wote wakapona. Kwa hiyo sio kitu kigeni, lakini sio kitu vile vile cha kawaida, haitokei sana duniani.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho watu nakifanya kwanza ni kujua ndege iko wapi wakati huo wananiambia, kwa sababu sisi jukumu letu kubwa ni kufanya ndege zisigongane zikiwa angani na ndege zingine. Kwa hiyo kwanza lazima nijue yuko wapi, alafu cha pili niweze kujua tatizo lake ni tatizo gani na ni msaada gani utahitajika. Kwa hiyo nitamuuliza kwamba ni tatizo lipi, atanieleza, lakini mimi lazima nikusanye taarifa zingine ambazo ninapopeleka taarifa kwa watu walioko chini kwa ajili ya uokoaji lazima wawe na hizo taarifa. Kwa hiyo lazima nijue aina ya ndege ilikuwa inatoka wapi kwenda wapi, lakini pia imebeba watu wangapi, alafu ina mafuta kiasi gani ambayo yamebaki. Kwa hiyo nikishakusanya hizo taarifa zote sasa ndo na wataarifu wale wako chini ambao kutokana na aina ya tatizo ninajua kabisa kwamba hili wale watakuwa na uwezo wa kuokoa. Kama hili la kutua ndege kutua bila matairi, najua kabisa pale cha kwanza pata kutokea ni moto, lakini watu waokoaji wa haraka haraka wawepo. Kwa hiyo nitataarifu kituo cha zimamoto ambacho kwenye kila kiwanja watu wa zimamoto wanakuwa wapo. Kwa hiyo nitatoa taarifa, na katika airport huwa kuna watu ambao wanatoa huduma kama hizo. Kuna mtandao kabisa, ukisha taarifa watu wa fire wao wanajuana kabisa, watapiga watu wa hospitali, watapiga watu wa dharura, watu wa Red Cross na watu wengine wote ambao wanahusika na uokoaji. Kwa hiyo wote watakuwa hapo ndege inapofika, wataweza kusaidia kuokoa kama kuna moto, kuzima na kuokoa watu wote walioko ndani.